Kutuimarisha.
Kuna nani hapa nilikuwa nasoma.
Nini tena?
Kuna nani ametumia message hapa. Kuna issue fulani hivi ya kwenda chuo sasa.
Chuo?
Sasa tutajadili, nitamwambia baada ya mjadala.
Chuo cha nini?
Unajua hii nani hii somo nimekuja kwa sababu nilikuwa nasikia kwamba liko na nguvu sana. Kuna yule jamaa Broima yule alikuwa ananielezea. Sasa mimi sikuwepo. Sasa kata nielezee yeye alikuwa akumbuki vizuri. Nikasema sasa ukiona mjadala lazima nije. Hebu nipate kwanza hii.
Mchungaji alikuwa akihubiri. Ukisoma ile Yohana 8:31, alisema kwamba wale Wayahudi waliomwamini
Ndio.
waliomwamini nani?
Yeye Yesu,
Yesu. Umeona? Pale ukisoma pale inaelezea vizuri. Sasa alizungumzia vitu viwili pale kwamba cha kwanza, kwanza moyo mmoja kwanza, halafu usitoke kwenye wote.
Moyo moja. Sasa hiyo ndio naitaka.
Sasa hapa kwenye wote hapa japo kuna changamoto, maana watu tunatofautiana bana.
Aniambia.
Huyu ana mapungufu yake, huyu ana mapungufu yake, mimi, lakini yote na yote inabidi usitoke kwenye wote.
Ndio.
Hata kama kuna wengine wako vizuri kukwazana, yani anakudunga bisibisi, ukikudunga unatulia kwanza. Hautoki, unaendelea hapo hapo.
Sasa hiyo nilikuwa sasa nikawa namuuliza utoe kwenye wote ndo nini? Kumbe issue yenyewe kwa ndo hiyo.
Yeah.
Sasa ngoja sasa naona tu.
Na ile Zaburi akasema kwamba tazama ilivyo vema watu wakikaa kwa pamoja. Ni nzuri sana. Umeona?
Kweli kabisa.
Yeah.
Hiyo nimeielewa. Unajua jamaa alikuwa amenichanganya, alikuwa ananielezea. Mimi somo nilikosa. Sasa cha kufanya naona tujadili next tuendeleze hii, lakini ngoja tu niwaage kwa sababu hapa hii message nilikuwa nasoma, kuna jamaa nilikuwa naongea naye juzi. Ameniambia kuna chuo cha Bible. Yaani unajifunza wiki moja, unapewa na cheti na unaweza kuwa mchungaji.
Hey! Wiki moja cheti.
Wiki moja na cheti, nikasema hii fursa siwezi kuiacha.
Wewe umeshatoka kwenye wote wewe.
Ina maana hapo ni wafadhili kutoka nje, ina maana ni chuo tu kipo hapo karibu juu. Sasa mimi naenda kujoin, baada ya wiki tutaonana.
Kila la heri.
Sasa mimi nitarudi, sawa?
Haina shida. Ila makini.
Asante sana. Hiyo ni muhimu.
Mume wangu, mbona sikuelewi toka juzi, una shida gani?
Yes, mke wangu. Mke wangu, kuna mambo yananisumbua kichwani.
Mambo gani?
Ile kazi nimefukuzwa.
Umefukuzwa kazi?
Ndio mke wangu, nimefukuzwa kazi.
Baba, umefukuzwa kazi?
Yaani nimefukuzwa kazi, sema nilikuwa napata shida sana kukwambia.
Umefukuzwa kazi mume wangu. Yesu wangu, mimi nadaiwa kausha damu, mimi nilikopa.
Usijali mke wangu, kwamba atakuwa sawa.
Nilikopa 100,000 mume wangu.
Usijali mke wangu, mambo yatakuwa sawa. Usijali mwanangu, shule utaenda.
Sasa nitailipaje hiyo hela?
Napambana, shule utaenda.
Kale kasaluni kamefungwa baba.
Saluni imefungwa.
Umefanyaje? Itakuwaje mimi sasa?
Mambo yanazidi kuwa magumu.
Nitalipaje hiyo kausha damu? Mimi vikoba vinadaiwa.
Lakini mke wangu usijali.
Nisijali wapi baba?
Vyote alitupa Mungu, Mungu atatupa tena vingine.
Maisha ni magumu, kila kitu kinaamka, leo inaamka hili, kesho linaamka lile.
Kikubwa mke wangu uvumilie, mke wangu vumilia, vumilia mke wangu.
Jamani,
Vumilia sana mke wangu.
najuta kuzaliwa kwenye hii familia.
Usiseme hivyo mwanangu, usiseme hivyo shida, usiseme hivyo.
Usiseme hivyo mtoto. Wewe mtoto nitakupiga, mtoto nitakupiga mtoto wewe.
Usiseme hivyo, mwache baba, mwache.
Nitampiga huyo mtoto.
Mwache baba, maisha magumu.
Nitamuumiza mama nani?
Mwache, mwache, msiniletee balaa mimi sasa hivi.
Sasa unajua? Unasikia?
Niambie.
Wewe nimekuchukua kwa sababu nimeona kazi zako mtandaoni, unaona?
Mimi niko vizuri, usijali.
Uko vizuri, kazi zako hizo zile tuna edit mwenyewe.
Utaona. Yaani mimi ndo mtaalamu.
Sasa nataka nikupe kazi moja hapa. Hapa nimetoka kwenye masomo, nishapokea cheti tayari. Sasa kuna mafunzo nimeyapata ya muhimu sana. Kwa nataka nianzishe kanisa. Tunaanza kwanza mtandaoni, sawa?
Nataka kurekodi. Imeisha hiyo.
Wewe si mambo ya website nini, Facebook, Sasa wewe ngoja tuweke mkakati mzuri.
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Usiwaze.
Nimeamua kabisa nivae kinabii. Unajua hii issue unaweza ukaiona kama issue ndogo, lakini baada ya matokeo mpunga utauona.
Okay. Sawa, usijali.
Sasa hapa wewe set kabisa focus vizuri. Mimi ninaanza kwanza kukaribisha watu, sawa? Ili sasa watu waone kwamba kuna nabii tayari. Hii kazi.
Action, action.
Nani utaniambia kama nime nani.
Hilo siwaze.
Sasa inabidi nipate sauti ya kinabii.
Twende.
Action.
Action.
Ah, sawa. Hizi content lazima. Baba, in mighty name of Jesus. Hiyo inakaa vizuri.
Twende, wewe endelea, usiwe na wasiwasi. Endelea.
Hapo inabidi niweke na Kiingereza ili wajue nimesoma.
Hapa ndo mahali pake hapa.
Sawa. Naitwa Nabii Fungameza, nabii wa hatima ya maisha yako. Nimekuja kwako na jambo ambalo Bwana amenipa. Sasa mimi nina uwezo wa kufuta madeni yako, nina uwezo wa kukupa pesa hata kama huna. Nikikuombea mimi kila kitu unapata katika jina la Yesu ambalo nimepewa. Mimi ndio nabii wa hatima, Nabii Fungameza. Mimi napatikana Magogoni mwishoni. Panda magari ya kuja Magogoni, shuka mwisho. Uliza kwa Nabii Fungameza. Au unaweza kupiga namba 0714 994500 unalipata moja kwa moja. Vipi, yamekaa vizuri?
Hii imekaa sawa.
Hebu edit hapo nani upload. Hapa lazima tupate watu.
Ngoja kwanza ni edit hapa.
Unajua watu wana madeni sasa hivi.
Sawa. Hii imeisha.
Hiyo ndio issue yenyewe.
Utapata wateja.
Mwana
Huyu mtumishi lazima nimtafute huyu ili nipone shida zangu. Hebu ngoja nimpigie. Jamani, mbona hapokei tena simu? Hebu ngoja niangalie location, anatokea wapi? Lazima nimfuate. Hodi, mtumishi, nimefika. Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Baba, mimi nina shida, naomba unisaidie.
Oh, pole pole pole.
Naomba baba unisaidie.
Pole pole pole.
Naomba baba unisaidie. Nahitaji msaada baba, naomba unisaidie.
Sasa kaa hivi, kaa hivi. Hapa kuna nani? Kameramani, hii ndio ajenda yenyewe sasa. Sawa? Sasa wewe umetokea wapi?
Natokea mtaa wa 7 kule.
Umejuaje kwa mimi ni nabii? Umejuaje?
Nimeona tangazo lako hapa unahubiri, nikaona kabisa ukanigusa, nikaona hili nikikufuata.
Aha, sawa sawa. Sawa sawa, tulia. Sasa hapa kabla hujaendelea na chochote, unajua Mungu anapenda sadaka. Mungu mwenyewe ndo amesema.
Ndio.
Kwa hapa ni kuombea bila hela, hapa huwezi hata kupona.
Kweli baba.
Sasa wewe una shilingi ngapi hapa?
Sasa hapa baba nimekuja hata sina hela baba, lakini nitauza hata friji ndani.
Leo yote ulionayo. Sasa hii iPhone macho 16 ni ya kwako?
Macho matano ya kwangu baba.
Haya, toa password. Mimi nachukua chochote hata kama una hela.
Sawa baba, sawa baba.
Nyumbani una TV?
Ipo baba.
Utaileta hata kama una hela wewe leta ulionavyo. Sina friji.
Sawa baba, hamna shida baba.
Wewe ulete tu hata kama una hela sisi tunapokea. Sasa nitaenda kukuombea.
Sawa baba. Sawa baba.
Uwe na imani sasa. Hivyo hivyo. Kameramani chukua vizuri, kisha una set focus. Hizi ndo kazi zenyewe. Baba, katika jina la Yesu, umeniamini mimi mtumishi wako, umeleta kwenye kizazi hiki chenye madeni, chenye baraa ambacho kinadaiwa kesha damu katika
Amina.
Amen. Hapo sasa sikuna daiwa kodi. Bosi lazima kusahau.
Sawa baba.
Yani hapo kila kitu kina, yani hata usimlipe.
Sawa baba.
Sasa sharti ni moja.
Ndio baba.
Hata kama kabla mambo hayajafanyika, lazima tengeneze kipindi cha ushuhuda, uambie watu kwamba Mungu amekufanyia, sawa?
Ndio baba. Sawa baba, hamna shida, kuna rafiki yangu nitamwambia.
Hata kama bado ufanye hivyo haraka haraka. Usisahau kuleta fridge zile na TV.
Sawa baba. Sawa baba, hamna shida. Hodi.
Karibu.
Nabii imeenda.
Mama, shida vipi?
Nenda hiyo.
Imeenda.
Mawazo ndugu yangu, shida ni nyingi ndugu.
Shoga, mbona uko hivyo?
Mawazo, maisha magumu.
Maisha gani shoga? Subiri nikwambie. Hebu ingia huko.
Tena sina bando, nalitoa wapi mimi?
Una bando, una bando?
Mume wangu kafukuzwa kazi.
Ila kuna namba. Hebu subiri nipigie hii namba. Si naikumbuka.
Vipi tena?
Lakini anyway tuachane na namba. Kuna mtumishi anaitwa Fungameza. Mimi unamkumbuka yule mama Aneti?
Yuko wapi?
Alikuwa ananidai, lakini sasa hivi napishana naye, nasalimiana naye na kweli.
We,
Shida umefukuzwa shule? Nakwambia inaisha hiyo, twende nikusindikize.
mimi ninadaiwa vikoba vitafutika.
Vinaisha, vinaisha, twende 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 twende.
Mama, tumwambie baba, tumwambie baba.
Subiri kwanza.
Mwambie, mwambie twende.
Yaani watanifuta jina langu kabisa, yani hawatonidai.
Anasahau kama alikuwa anakusalimia, unasalimia wewe, hebu ongea naye tuondoke.
Na mume wangu amefukuzwa kazi, atarudi kazini. Mungu wangu. Shida baba, shida, muujiza wa Bwana. Sikia, rafiki yangu amekuja hapa.
Baba, shida, habari za saa hizi?
Salama kwema.
Kwema.
Ndio.
Sasa mimi shoga yangu kanieleza mna matatizo kwenye familia
Mengi tu,
Ndio, ndio.
yenu.
mengi.
Sasa mimi kuna mtumishi kanisaidia, naona mambo yangu yanaenda vizuri. Ningewashauri tuondoke wote niwasindikize kule ili mambo yaende sawa.
Twende, twende mume wangu, twende. Twende mume wangu.
Unaamini mke wangu?
Twende, twende, twende.
Sasa peleke.
Shida ni nyingi, mimi nimechoka, maisha magumu. Twende.
Hodi baba. Hodi.
Hodi mtumishi.
Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi, nimekuletea watu hao wana shida baba, naomba
Aha, ya.
Mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe.
wasaidie.
Oh, umefanya kazi nzuri sana.
Mtumishi wa Mungu nisaidie, nisikilize kwanza mtumishi, nina shida, maisha yangu ni magumu.
Mimi ndio nabii wa hatima. Funga meza hapa. Ndio.
Unaitwa Fungameza.
Funga meza.
Naomba unisaidie mtumishi, maisha magumu.
Oh, mna shida.
Wa chuo mtumishi jamani.
Oh, pole, pole, pole.
Nisaidie.
Nimefukuzwa kazi.
Nitakupata moyo wangu mtumishi,
Umefukuzwa kazi. Oh, pole, pole, pole.
Wana shida sana, anadaiwa na yeye vikoba kama mimi baba.
nisaidie.
Aha, si Bwana amefanya kwako?
Kausha damu inanikausha.
Ametenda kabisa.
Ametenda ndio. Hebu pigeni magoti.
Usijali.
Pigeni magoti. Sogezeni nyuma. Sogeza. Sogezeni nyuma. Sogeza kabisa, sogeza nyuma. Sogeza vizuri. Kameramani, hiyo ndio kazi yako. Usicheze mbali. Sasa kabla sijawaombea, Mungu mwenyewe anasema msije nyumbani mwake bila nini? Kumbe hilo andiko mnalijua. Asante sana. Sasa naomba uniambie mna shilingi ngapi hapo? Hapo mna shilingi ngapi?
Mimi na hapa 50,000.
Baba, ninadaiwa mimi, sina hela ila
Sasa sisi tumekuja na mfumo tofauti. Chochote una simu, una TV, una laptop, kitanda.
kuna kitanda nyumbani baba, tutalala chini, nitakupa chote.
Tuna baiskeli kule.
Sita. Sawa, zote mlete. Sawa, muwe waaminifu. Msipoleta mpone.
Mimi tu wanifutie lile deni ninalodaiwa, nibaki na amani.
Asante sana. Sasa naanza kuomba. Amini Bwana atatenda. Amini Bwana atatenda. Baba, katika jina la Yesu, umenipa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Mimi ndio nabii wa hatima.
Jamani, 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 mtoto huyu jamani.
Ripa.
Mwanangu shida, mwanangu shida.
Sasa inakuwaje?
Usimshike.
Sasa itakuwaje? Atakupiga, atakupiga baba, atakupiga baba.
Hizi ndio kazi zangu.
Mwanangu shida, mwanangu shida.
Kameramani, zunguka kwa nyuma, zunguka kwa nyuma.
Anaumwa, nisaidie
Atakupiga baba, atakupiga.
Oh, usimshike, usimshike.
baba, mwanangu shida.
Kameramani, toka
Ni mkorofi.
Atakupiga baba, atakupiga baba.
toka hivyo, sogeza huko.
Ana pepo mkorofi huyu.
Usimshike, usimshike, sogeza.
Ana pepo mkorofi.
Atakupiga baba.
Sogezeni, sogezeni.
Mchungaji.
Sogeza huko, sogeza huko.
Mchungaji, nilimtoa kwa shida huyu.
Mwachie. Mwachie, mwachie.
Na uchungu.
Mwachie, mwachie, mwachie. Wewe ni nani? Aya, niambie umetoka wapi?
Jamani, shida itakuwaje sasa?
Amina, amina.
Mwanangu shida.
Jamani, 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 naomba tusaidie.
Angalia mic.
Mwanangu shida.
Mungu wewe jamani.
Kuna shida? Wapi tena?
Aje jamani.
Mwanangu shida.
Jamani, jamani, inakuwaje sasa jamani? Jamani, tuombe mtusaidie jamani.
Mtumishi.
Ngoja, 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 ngoja.
Tusaidieni baba, tusaidieni, tunaomba tusaidie.
Ngoja, ngoja kwanza. Ana shida gani?
Tunaomba alikuwa anaombewa na mtumishi hapo kaanguka.
Ana shida gani?
Tunaomba mtusaidie.
Aya, aya, tulieni.
Nisaidie, nisaidie,
Amani, kuwa na amani.
Nyamazeni kimya, Yesu atende miujiza hapa.
nisaidie, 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 nisaidie.
Baba, katika jina la Yesu, ewe amuru kwa jina la Yesu, tulia. Toka katika jina la Yesu. Fungu.
Mwanangu, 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 mwanangu.
Huyu naye shida nini?
Alikuwa anamuombea huyo.
Alikuwa anamwombea huyu.
Alikuwa anamuombea.
Ni mchungaji Fungameza.
Ngoja kwanza mwache. Hebu mpepeni. Atakuwa kazimo. Mpepeni kwanza.
Huyu si Fungameza huyu.
Mchungaji wetu huyu, tatua shida zetu.
Baba, katika jina.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Hapa niko wapi? Oh.
Unaelewa kinachoendelea?
Mbona kama nilikuwa namuombea mtu? Hapo mbona nimevimba huko?
Nilikuwa namwombea mwanangu huyu hapa.
Ndio baba, ulikuwa unatuombea.
Mbona nimevimba huko?
Alikupiga kofi.
Amenipiga?
Tulikwambia ana pepo mkorofi huyu.
Kumbe niko hapa. Sawa.
Mtumishi wa Mungu. Lakini unakumbuka kipindi unaondoka nikakwambia.
Hapo wewe, Bwana Isaac ndo. Wote mmekuja. Sawa.
Wewe tulikwambia usiondoke kwenye wote.
Naona?
Sasa umeondoka. Haya, wakati mpaka sasa hivi umejifunza nini?
Ase, nimejifunza nibaki kwenye wote kabisa. Inabidi nibaki kwenye wote. Ase, kwenye wote.
Ubaki?
Maana kule nikoenda nilivyoelekezwa imeenda tofauti. Nimeambia nikimwambia mtu mara moja anaikimbia, lakini anashangaa pepo la leo limenipiga. Sio
Sasa cha kuzingatia kwamba inatupasa sisi wote hapa tubaki kwenye nini?
Kwenye wote.
Kwenye wote.
Baki kwenye nini?
Kwenye
Kwenye wote.
Na tuzidi kudumu kwenye
wote.
Moyo mmoja.
Moyo mmoja.
tudumu kwenye
Moyo mmoja.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Wapigie makofi.
Amen, amen. Wapigie makofi watu wa maigizo. Tudumu kwenye wote, tudumu kwenye moyo.